Naam, tayari Mheshimiwa Balozi mteule kutoka Nigeria anawasili hapa, ikiwa kama tulivyozungumza hapo awali kwamba gari yake kama unavyoona haina bendera yoyote, na umeweza kulijibu hapa kwamba hii inatokana kwamba bado hajapata ridhaa rasmi ama hajawa mwakilishi rasmi kwa sababu bado hajakabidhi zile hati zake. Kwa hiyo baada ya kukabidhi hati zake na kuweza kupata ridhaa ya Mheshimiwa Rais, ndio sasa anaweza kuwa balozi kamili, na tutaona pale atakapokuwa anatoka, basi ndipo gari yake ile itakapokuwa na bendera ya nchi yake ya Nigeria, ikiwa sasa ni mwakilishi rasmi wa Nigeria. Naam, sasa tuweze kuona nyimbo hizi za taifa, tusikie na kuangalia kinachoendelea. Naam, tayari nyimbo za taifa la Nigeria na nyimbo ya taifa la Tanzania zimekwisha kupigwa, na sasa balozi mteule anasogea kuingia ndani ya Ikulu hapa jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kusaini kitabu kile na kuweza kuwasilisha hati zake za utambulisho kwa Mheshimiwa Rais. Wanajiuliza wananchi mara nyingi, kwa nini anapokuja mgeni zinaanza nyimbo za taifa lake na si za Tanzania? Protocol hii ladha ikoje? Tufahamishe.
Kwa kuwa ndio anatambulishwa sasa. Kwa hiyo siku zote unapomtambulisha hata mgeni, hata tunapoandaa chakula, aanzi baba kwanza, anaanza mgeni. Kwa unapomtambulisha yule mgeni kwenye nchi yako, kama hivi balozi anakuja kuwasilisha hati, anapigiwa wimbo wa nchi yake, kwa maana kwamba umekubalika sasa kuja Tanzania.
Aha.
Baadaye sasa atapigiwa wimbo wa Tanzania kwamba sasa na wewe ukaitangaze Tanzania.
Na pale anapomaliza, anapokuwa anaondoka
Utaanza wimbo ule wa Tanzania.
wa Tanzania, kwa maana sasa tayari ameshakuwa mwenyeji.
Ya, tayari sasa amekubalika.
Naam, naona balozi mteule pale anasaini kitabu cha kumbukumbu kwamba amefika Ikulu ya Dar es Salaam na kuweza kuwasilisha hati zake hizo. Naam, tuiangalie labda wasifu wake kama alivyosema yeye mwenyewe jinsi alivyo na matarajio ya Watanzania na mahusiano yetu ya muda mrefu haya. Balozi huyu tunamuonaje?
Sisi kama Tanzania au kama wizara tunamwona huyu ni mtu muhimu sana. Kwa nini? Kwanza anatokea kwenye jimbo lile ambalo wanatokea wawekezaji wengi ambao wamewekeza Tanzania. Kwa hiyo tunavyoona Dangote moja na mambo ya hao wawekezaji ambao nimesema karibuni 20. Kwa balozi huyu sasa tunatarajia kwamba atapaisha, kwa sababu yeye ana direct link, yani ana mahusiano ya moja kwa moja na wale Wawekezaji wakubwa wa Nigeria. Hivyo tunatarajia kwamba ataisemea vizuri nchi yetu na jitihada za kiongozi wetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza na serikali inajitahidi kuweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo wa Nigeria karibuni.
Naam, na amemaliza kuweza kusaini kitabu cha wageni hapa Ikulu na sasa anaelekea moja kwa moja sehemu ambapo yupo Mheshimiwa Rais ili aweze kuwasilisha ama kukabidhi hati zake hizo za utambulisho. Anaelekea moja kwa moja katika eneo hilo na bila shaka muda mfupi atawasilisha hati zake hiyo, ikiwa ni taratibu za kidiplomasia kwamba sasa ameweza kuruhusiwa rasmi kuweza kuwasilisha, na tayari mkuu wa itifaki anamwelekeza pale kwamba nini cha kufanya, na ameshasogea eneo lile ikiwa sasa anamwasilisha Mheshimiwa Rais kwamba mimi ni fulani nikimwakilisha Rais wa Nigeria, kwa hiyo nimekuja kwako kuweza kuwasilisha hati hizo. Tayari kwa utaratibu amekwisha wasilisha hati zake. Kwa hiyo sasa tayari amekwisha kuwa balozi rasmi wa Nigeria hapa nchini. Ndio Bwana Godfrey.
Ya, labda katika tukio kama hilo ndugu watazamaji, ni kwamba kabla ya uwasilishaji wa hati zake anawasilisha hati hizo nakala kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini kabla hapo anapokelewa na mkuu wa itifaki. Kwa hiyo hizo hati pia zinaangaliwa kama zimeandikwa sahihi, na pia waziri anajiridhisha, ndio zinakwenda kwa Mheshimiwa Rais. Ndio maana unaona kutokana na uviko 19, COVID-19, zile hati zimewekwa pale chini kwa maana kuzingatia masharti ya kiafya.
Ndio. Zimewekwa tu mahali pale, ndio. Maanake watu wangejiuliza mbona kwa nini hakuzipokea?
Lakini watu wanaweza wakajiuliza mbona hasomi au mbona hazisomi.
Hapana. Ndio.
Wataalamu wake washazisoma na tumeshazikagua na kujiridhisha kwamba ziko sahihi.
Na kujiridhisha kwamba ziko sahihi.
Sasa kutokana na mazingira ya sasa ndio maana anaruhusiwa aziweke pale mezani. Sasa ni mazungumzo.
Ni mazungumzo mawili matatu kwamba akimfahamisha mimi ni fulani, niko hapa kama nilivyowasilisha hati zangu nikiwa ni mwakilishi wa Rais Muhammadu Buhari kiwasilisha Nigeria hapa nchini. Naam, baada ya hapo labda taratibu gani nyingine zinafuata?
Baada ya hapo, kama nchi imeshampokea, sasa taratibu zinazofuata ni yeye kwenda kufanya kazi. Na unapokuwa balozi wa nchi yako kwenye nchi fulani, lengo kubwa ni kuhimiza mahusiano na ushirikiano wa nchi hizi mbili. Kwa hiyo utaona kama tulivyoanza kueleza mwanzoni, Nigeria na Tanzania tumekuwa tuna ushirikiano mkubwa sana katika vita ya ukombozi barani Afrika, baadaye katika kuanzisha Umoja wa Afrika na hata katika mashirikiano ya hizi jumuiya za kikanda na za kimataifa. Kwa hiyo ushirikiano wetu sasa, yeye kama balozi anatakiwa auchukue akishirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje, Idara ya Afrika, kuendelea sasa kuona ni jinsi gani tutaitoa Tanzania na Nigeria hapa tulipo kuipeleka mbele. Sasa wananchi wa Tanzania wao watarajie kwamba hizi ni fursa zinazotengenezwa na wao kama washiriki wa fursa hizi kuiona Wizara ya Mambo ya Nje kama daraja. Wasijue kwamba sisi tunafanyaga kazi gani. Kazi yetu sisi ni kama daraja.
Ndio.
Unataka kufanya biashara Nigeria, unataka kuungana na Nigeria kufanya kitu fulani, lazima utuone, tukuambie tunafanyaje, tukusaidie mpaka ufikie lengo lile sasa la kuweza kushirikiana na Nigeria. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Labda mwananchi anaweza kutaka kujiuliza ili aweze kufika kwenu ni taratibu zipi anapaswa kuzifuata ili aweze kutekeleza kile ambacho azma yake labda inamwambia kwamba sasa nahitaji kutokana na fursa hizi mimi nikafanya biashara nchini Nigeria.
Hilo ni swali zuri kwa maana kwamba wananchi wengi hawaelewi hasa ni jinsi gani anaweza kafanya biashara na mataifa ya nje. Kwa hiyo wengine